Ndoa yenu. Zaidi ya kaya 2500 kutoka katika vijiji 10 kwenye halmashauri ya wilaya ya Iringa mkoani Iringa zinatarajiwa kunufaika na mradi wa ufugaji wa nyuki, ambapo mizinga ya nyuki 10,000 imepangwa kusambazwa katika maeneo hayo kwa gharama nafuu kama sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali za kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira na uharibifu wa mazingira. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na meneja wa mradi wa kampuni ya Ruaha Farms Limited Bwana Masudi Muhammad ya kuwa wakati umefika sasa kwa taasisi zisizokuwa za kiserikali kuacha kasumba ya kuwa sehemu ya walalamikaji na badala yake ziwe sehemu ya juhudi za kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii, kwa kuwa kwa kufanya hivyo zitakuwa zimetimiza wajibu wao kikamilifu.
Malengo ya kampuni ni kuvifikia vijiji zaidi ya 10 na kuzifikia kaya zaidi ya 2500 kwa hatua ya kwanza. Kwa upande wa wanavijiji, kampuni ina mpango wa kusambaza mizinga 10,000 kwa hatua ya mwanzo, lakini zaidi ya hapo kampuni ina nafasi ya kusambaza mizinga zaidi kulingana na namna ambavyo wanavijiji watapokea mradi wetu.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Namaingo Bi Ubwa Ibrahim amesema tatizo la umasikini wa kipato miongoni mwa wananchi katika jamii ni kubwa, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kulimaliza endapo kutakuwa na mabadiliko ya kifikra.
Mwitikio ni mzuri kwa huko nilikopita. Mafunzo yote tuwapatie wanachama wetu ili wachukue hatua mbalimbali katika miradi, wametekeleza kama ambavyo ilitakiwa. Na sasa kwenda kwenye uwezeshaji ni rahisi kwa sababu zile tabia zimeshabadilika za kujitoa na kuchukua hatua ili waweze kuinua uchumi wao.
Mkoa wa Iringa una uwezo mkubwa wa kuzalisha asali mpaka tani 50 kwa mwaka, ingawa kwa sasa tani 5 tu ndizo zinazozalishwa.